Kazi ya kwanza, polisi, walioua watafutwe mpaka wapatikane na nipate taarifa. Haiwezekani raia amekufa na kauawa tushindwe kujua aliyemuua nani. Njia za kipolisi zilizopo, nimekaa sasa na miaka miwili, najua mko vizuri mno, intelligence yenu nzuri, CID yenu nzuri, forensic mnayo, hatushindi kumjua aliyemuua yule raia. Atafutwa aliyeua, apatikane, afesi vyombo vya sheria. Hawa wananchi hawa hawatuelewi, ndio maana wanaongea hapa mpaka unasikitika kwamba nguvu inatumika, ng'ombe amekatwa mkia, wahalifu wanapatikana, watuhumiwa wanapatikana, anauawa mtu asipatikane. Kwa nini? Wakati mwingine matendo yetu ya kuchelea, Kamanda Awadhi ameishi Zanzibar kwa aita muhali, yanasababisha watu wachukue sheria mkononi. Kwa RPC na wasaidizi wako, najua Kamanda Awadhi atabakia, operation itafanyika. Moja ya lengo lenu kumkamata aliyeua raia wetu. Hata kama raia ana makosa, hatuwezi kwenda mpaka wawe. Tunaleta Tanzania tusiyoielewa. Hiyo sio Tanzania. Ndio maana mama mmoja ametamka hapa, Tanzania ya Nyerere sio hii. Kwa hiyo kwenye hilo, ndugu wananchi, tuko pamoja na ninyi. Hatutaruhusu nafsi ya Mtanzania kwa sababu yoyote ipotezwe kwa sababu ya migogoro ambayo tunaweza tukaidhibiti. Jambo la pili, Tanzania ili tuwe na amani, nimeanza na kila sekta. Ukiwa mkulima uzingatie sheria, ukiwa mfugaji uzingatie nini? Sheria. Huyu bwana amezungumza, afisa mifugo huyu. Huo ndio utaratibu wa kusafirisha mifugo kutoa eneo moja kupeleka eneo jingine. Kama mtu anaenda kienyeji tu, lazima atatuletea migogoro isiyokuwa na sababu. Lakini kama mtu amekuja anajulikana, vibali vyote anavyo, bila shaka ataonyesha na wapi, ataonyesha wapi anakwenda kupeleka nini mifugo yake. Hatuwezi kuruhusu wananchi waongee mbele ya serikali hapa kwamba kama imeshindikana basi mtuhamishe eneo lile la wafugaji. Utaratibu wa wapi huo? Kwa hiyo ndugu wananchi, serikali ipo, haikututuma hapa kuja kufanya masiara wala mizaa. Ndio maana nikataka kamishna mwenyewe aanze kuzungumza. Ameweka commitment, tutashughulika na wavunja sheria, wahalifu, bila kuzingatia vimo vyao, bila kuzingatia unene wao, bila kuzingatia wana ng'ombe wangapi au wana mashamba mangapi. Kwa hiyo hata mkulima ukikiuka sheria, ukachukua panga ukakata mfugo, haikubaliki. Mheshimiwa Rais kwenye bajeti hii tunayoendelea nayo amewapatia wenzetu wa Wizara ya Mifugo fedha za kuanza kuotesha nini nyasi kwa ajili ya mifugo. Ametoa fedha Mheshimiwa Rais za kuchimba malambo na mabwawa kwa ajili ya kupata maji ya binadamu, lakini pia na nini na mifugo. Na nazo taarifa mwanzoni tu mwa mwezi wa 9, nadhani wiki ya kwanza, waziri wa mifugo Mheshimiwa Ulega atawaita wakuu wa mikoa yenye mizozo kama hii ili wazungumze namna watakavyotekeleza miradi itakayoondoa changamoto kwa wafugaji. Sasa rais anawapangia mambo mema namna hii, afu ninyi huku mnararuana, mnaumizana, mnachukiana. Hapana. Sasa uchimbaji wa marambo unahitaji muda, uoteshaji wa nyasi za mifugo unahitaji muda. Lakini wakati mnapohitaji muda, mfugaji usiende ukaona mazao ya mkulima ndio chakula halali cha mifugo. Hapana. Mtu wa namna hiyo naye hatutamvumilia. Nguvu ya dola imwangukie tu ili kuwe na salama.